Hili ni trela ambalo lilikamatwa na maafisa wa polisi kwenye barabara ya Mwatate kuelekea Taveta. Kwa mujibu wa polisi, lori hili lilikamatwa baada ya dereva wake kukataa kusimama aliposimamishwa na maafisa wa polisi.
Driver ya hiyo lori akavanish, akapotea kwa sababu ilikuwa usiku. Baadaye gari ikaletwa mpaka kwa police station. Wakati inaangaliwa, ikafunguliwa hiyo container, ikapatikana imebeba ethanol.
Polisi wamedai uchunguzi umebaini kuwa lori hili lilikuwa na mitungi 130 ya ethanol na kila mtungi ulikuwa umebeba lita 250.
Ikafunguliwa hiyo container, ikapatikana imebeba ethanol 130 of 250 liters each. So officers wa DCI wanaendelea na uchunguzi wao na kutafuta driver na mwenye gari.
Mkuu wa polisi wa Mwatate amedai uchunguzi wa kina unaendeshwa kubaini alikotorokea dereva wa lori hili sawia na kumtafuta mwenye mzigo huu.
Investigation team from DCI are investigating and trying to trace the driver and the owner so that they can be arraigned before court.
Polisi pia wamedai kubaini kuwa lori hili lilikuwa na nambari ya usajili bandia ambayo ilitofautiana na usajili wake wa bima yake.
Insurance inaonyesha kwamba hii nambari inatakikana ikuwe KBF, sio KBE. KBF 947U, sio 966Y. Ukichambua chambua pia unapata iko na nut moja tu ya kubadilisha. Kutoa ni rahisi, hii kutoa ni rahisi.
Maafisa wa DCI sasa wanasemekana kuzamia uchunguzi wa kina huku wakiomba umma kutoa taarifa yoyote kwa polisi ili kurahisisha uchunguzi. Joel Mburia, K24, Taita Taveta.